Jambo wanafunzi, jina langu ni Mwalimu Mifia Wanja Sarova. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili kutoka shule ya upili ya Kirarapon ambayo iko katika jimbo la Kajiado, jimbo ama gatuzi ndogo ni Kajiado Kaskazini. Na siku ya leo tutaweza kusoma Kiswahili. Mada kuu itakuwa ni fasihi andishi, nayo mada ndogo itakuwa ni uchambuzi wa hadithi fupi Fadhila za Punda. Kwa hivyo tutaweza kusoma machache kuhusu Fadhila za Punda. Tutaweza ama malengo yetu ya siku ya leo kufikia mwisho wa kipindi hiki, mwanafunzi aweze kueleza dhamira ya mwandishi wa hadithi Fadhila za Punda, vilevile aweze kufafanua ama kueleza ufaafu wa anwani, na vilevile tutaweza kupitia maudhui kama vile nafasi ya mwanamke. Tutaangazia vilevile maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii, umaskini na pia usaliti. Kwa hivyo hilo ndilo somo letu la leo. Kwa hivyo tutaweza kuangalia hadithi hii ambayo imeandikwa na Bi Rachel Wangari, Fadhila za Punda. Na kwanza kabisa, hata kabla ya kuangalia dhamira ya mwandishi wa hadithi hii, basi tutaweza kuangalia kwa mustasari ama kwa kifupi kuhusu hadithi hii Fadhila za Punda. Hadithi hii tunaona inaanza na mzee mmoja ama mhubiri mmoja ambaye anaitwa Pastor Lee Imani, ambaye pamoja na mkewe ambaye walikuwa wanapendana sana. Kulingana na hii hadithi tunaona kwamba waliweza kufanikiwa ama kubarikiwa na kilaika ama binti ambaye tunamwona anaitwa Lilia, na akawa ni mtoto wa baraka kwao. Kwa hivyo tunaona kwamba huyu Pastor Lee Imani akiwa mzazi ambaye anapenda huyu mtoto wake sana, na tunaona kwamba anamlinda. Hata tunaelezwa katika hadithi hii kwamba alikuwa anamlinda kama mboni ya jicho lake. Kwa hivyo tunaona jinsi hadithi inavyoendelea. Wakiwa pale kanisani, kuna kijana barobaro pale ameweza kuingia pale akiwa hajavalia vizuri, akaingia pale kanisani, na tunaona katika ama wakati huu mhubiri alikuwa anahubiri kuhusu upendo, na tukaona alipoingia pale kanisani tunaona kwamba huyu bintie mhubiri Lilia aliweza kumsogea na wakaweza kukaa pamoja kwa kiti wakati wa mahubiri, na pia akaweza kupewa nafasi ya kuimba pale kanisani, akawa ako na ile sauti ya kumtoa nyoka pangoni, akaweza kuimbia watu wakafurahi, na hata mhubiri mwenyewe Pastor Lee Imani akaweza kufurahia sana ule uimbaji wa yule kijana barubaru. Vile hadithi inaendelea, tunaona kukawa na husuhuba ama yule kijana wakawa na upendo, wakawa na uhusiano wa kimapenzi na huyu Lilia, na baba yake ni kama tunaona hakuwa anautaka ule uhusiano, alikuwa anaona ni kana kwamba huyu kijana hana nia nzuri na mtoto wake. Huyu mtoto wake naye akawa anamsihi baba yake, anamrai baba yake kila siku kwamba huyu ni kijana mzuri, hata waweze kumuita pale nyumbani wawe wakikaa pamoja. Na babake akafanya hivyo. Vile vile tunaona hata anamsihi na hata baba yake anaweza kumpatia huyu mama yake Luka kazi, sababu hakuwa na kazi. Na kadri siku ziliendelea, usuhuba ukaendelea kukua.
Hata huyu Pastor Lee Imani tukaona kuna wakati ulifika akaona ni vyema watenganishe, mmoja awe upande mmoja wa nchi na mwingine upande mwingine wa nchi, na wakaweza kutenganishwa, lakini mapenzi hayakuweza kutenganishwa, sababu tunaona hata wakiwa mbalimbali bado tunaona kwamba walikuwa wanawasiliana kwa simu na barua. Kwa hivyo mapenzi yao yaliendelea kupaliliwa na kukua. Na tunaona tunavyoendelea, huyu msichana Lilia aliweza kumsihi baba yake aweze kukubali ule mapenzi yao, aweze kuwakubalia waweze kuoana. Na tunaona baba yake, sababu ya ule upendo waliokuwa nampenda mwanawe, aliweza kuwapatia hiyo nafasi na wakaweza kuoana. Na tukaona baada ya kuoana kanisa liliendelea kupanuka, tukawa kanisa matunda ya kazi ya hubiri ya Luka yaliendelea kuonekana, kanisa likajaa na likajaa. Lakini tunaona kwamba kinaya ni kwamba baada ya hiyo kanisa kupanuka kiasi kile, tunaona huyu Luka akiweza kuliuza, jambo ambalo lilimpata Lilia, akakuwa anajua kwamba kanisa litauzwa, ilimpata tu akauza lile kanisa na akaweza kuwania ugavana, na kwa bahati nzuri akaweza kushinda ule ugavana, na sasa akawa ni gavana katika jimbo lao. Kwa hivyo tunaona hapo ndipo kitumbua cha ndoa yao kilianza kuingia mchanga, sababu tunaona baada ya kuwa gavana, kiburi, maringo na mambo mengine mabaya alianza kumuingia huyu Luka. Akaanza kumuona mkewe Lilia ambaye alimpigania, ambaye alimtoa kutoka kwa uchochole. Tukaona kwamba anaanza kumuona kama ni mtu hafai na kumchukia, vipigo na mambo mengine mabaya. Na tunaona kwamba Lilia bado anavumilia katika ile ndoa, na pia tukaona kwamba baada ya yeye kuwa gavana aliweza kuondoka mahali pale kijijini na kumwacha Lilia. Pia hiyo ni kinaya, sababu Lilia sio yeye aliyewania ugavana. Kwa hivyo aliweza kumwacha pale aweze kukaa na raia, naye akaweza kwenda kuishi mjini, kuwa na maisha ya raha. Na tunaona kwamba siku moja Lilia alienda kule mjini kumtafuta na akampata pale wakiwa wameshikana na Kimada pale kwa ofisi, na akaweza kumfokea sana. Akamuuliza kwamba wafanya nini hapa wewe? Na Lilia akaweza kurudi nyumbani akiwa amesononeka sana, na vile kwa sababu hakupenda ugomvi, basi alienda tu pale nyumbani. Na jioni akawa bado tunaona Lilia ni mtu aliyekuwa anampenda huyu mumewe sana. Alipoenda pale nyumbani, tunaona alipokuja alikuwa anangojea asalimiwe, lakini tunaona Luka hakuweza kumsalimia. Salamu ambazo alimpokeza Lilia zilikuwa ni kofi, zilikuwa ni mateke, na ni jambo la kuhuzunisha. Kwa hivyo na akaambiwa tena asionekane pale ofisini. Kwa hivyo madhira samahani yaliendelea, na vile aliendelea pia tunaona Lilia hata akienda katika kituo cha polisi kumripoti, lakini tunaona Lilia alikuwa na uoga mwingi sana pale akiwa katika kituo cha polisi, alikuwa na uoga sana, hata hakuripoti, akaweza kurudi nyumbani. Na vile vile baada ya kurudi nyumbani tunaona Luka alipokuja tena nyumbani alimchapa vibaya sana hadi Lilia akaumia na akaweza kuzidiwa na kile kichapo. Akaweza kuchukua simu yake akampigia mamake, ama mama mkwe, akapigia mamake Luka, ambaye tunaona ni mama mwenye utu, ni mama mzuri, ambaye alikuja mara moja na kumpeleka pale pale, akampeleka pale hospitalini na akaweza kuanza kuhudumiwa pale hospitalini. Tunaona baada ya siku chache pia yule Luka pia mwenyewe alijipata pale pale kitandani hospitalini. Nafikiri ni sadifa hiyo kupatana wote wawili katika hospitali moja bila kujua. Vile tunaona tunaelezwa kuwa hata ule Kimada ambao walikuwa wanastarehe naye ambaye walikuwa wanafurahia maisha naye, alipokuja pale hospitalini akaweza kuambiwa kwamba huyu Luka hataweza kutembea tena. Tunaona hakurudi pale tena hospitalini. Kwa hivyo huo ndio muktasari wa hadithi hiyo Fadhila za Punda. Na bila kupoteza muda, basi tutaweza kuangalia dhamira ya mwandishi ama mwandishi ambaye ni Rachel Wangari. Tutaenda kuangalia anadhamiria nini alipokuwa akiandika hadithi hii Fadhila za Punda. Na jambo la kwanza tunaona kwamba anataka kuangazia madhila katika ndoa. Katika ndoa kuna madhira mengi, kwa hivyo anataka kuyaangazia na tumeyaona vile nimewaelezea kwa mustasari katika hiyo habari, ni ndoa imejaa madhira na mateso. Vile vile anataka kutuonyesha nafasi ya mzazi ama wazazi katika malezi ya watoto wao. Tunaona kwamba huyu Pastor Lee Imani alikuwa anamtunza sana Lilia, alikuwa anamjali, ndio hata akajaribu kadri ya uwezo wake kukatisha ule uhusiano wa Lilia na Luka kwa kuweza kumpeleka shule ya mbali. Na pia hisia zake zikawa zinamuonyesha uhusiano si uhusiano mzuri, ni ule wa jazanda ambapo imesema ni uhusiano wa paka na panya. Kwa hivyo tunaona anadhamiria nafasi ya mzazi ambayo ni muhimu sana katika malezi ya watoto. Vile vile anataka kutuonyesha ama kutuonya dhidi ya kuwaamini waja ambao wanajiita wacha Mungu. Wale waja ambao wanajiita ni watumishi wa Mungu lakini ndani yao wamejaa unafiki. Vile vile Rachel Wangari anataka kutujulisha kuwa kuna viongozi wasaliti, viongozi ambao tunawachagua wanaenda kuishi mjini, wanaacha raia ambao waliwapigia kura wakiteseka kule vijijini na kule mashambani. Vile vile anataka kutuonyesha kwamba kuvumilia kwingine katika ndoa hakufai, kwa sababu tunaona huyu mwenzetu hapa Lilia alivumilia sana mateso. Hata tunaona kwamba hata vidu ambavyo alikuwa navyo katika uso wake havipo tena, sababu ya madhira ambayo alipitishiwa katika ndoa yake. Na tunaona mwisho kabisa aliumizwa vibaya na akaweza hata kulazwa hospitalini. Kwa hivyo kuvumilia kwingine basi katika ndoa tunataka kuonyeshwa kwamba hakufai. Kwa hivyo hiyo ndio dhamira ya mwandishi wa hadithi hiyo. Na sasa tutaweza kuangalia ufaafu wa anwani. Tumeangalia dhamira ya mwandishi. Sasa wanafunzi wapendwa, tutaenda kuangalia ufaafu wa anwani. Je, hii anwani Fadhila za Punda inafaa katika hadithi hii? Kwa hivyo tunaona kwamba Fadhila za Punda ni mdokezo wa methali ambayo husema fadhila za punda ama sante ya punda ni mashuzi au mateke. Kwa hivyo tunaweza kuangazia hili neno fadhila inamaanisha nini? Fadhila. Fadhila ni wema ama shukran ama ukarimu, wema ama shukran ambayo unaweza ukampatia mtu mwingine ambaye labda amekutendea jambo zuri. Kwa hivyo tutaona kwa nini hadithi hii ikaitwa hivyo. Tutaangalia kwamba kama kuna watu ambao waliweza kutendewa mazuri lakini wakaweza kuyalipa yale mazuri kwa mabaya. Kwa hivyo tutaangalia tuone kama hiyo hadithi kweli inafaa kuitwa hivyo. Kama kuna watu pale waliweza kutendewa mazuri wakayalipa kwa madhila ama kwa mabaya. Kwa hivyo tunaona kwamba mhusika wetu ambaye ni mmoja wa wahusika wakuu ambaye ni Luka, tunaona baba yake Lilia alimtendea mazuri, akamtoa kwa uchochole, akaweza hata kumpatia mama yake ambaye hakuwa na kazi, akaweza kumpatia kazi, akaweza hata kumfanyia jambo, akampatia zawadi ama akampatia zawadi muhimu sana maishani.
Akampatia zawadi ya mtoto wake aweze kumuoa ambaye ni Lilia. Lakini tunaona hata baada ya kufanyiwa hayo yote, tunaona kwamba aliweza kumgeuka Lilia, akawa anamchapa, akawa anamtusi na hata kumdharau. Kwa hivyo aliweza kumlipa babake kwa mabaya, kwa kumtesea mtoto, kwa kumfanyia mtoto wake yasiyo mema. Basi pia tunaona kwamba Pastor Lee Imani alikuwa na kanisa ambalo alikuwa amelistawisha vizuri, na hilo kanisa ndilo liliweza hata kumkaribisha Luka vizuri na kumuonyesha upendo. Lakini tunaona alipoachiwa lile kanisa, badala angeliendeleza kama heshima ama kama shukrani kwa huyu pasta wetu Pastor Lee Imani, tunaona Luka aliweza kuliuza lile kanisa. Kwa hivyo alilipa wema wa kuachiwa kanisa kwa kuliuza. Vile vile tunaona jinsi Lilia alivyompenda Luka kwa dhati, anampenda sana, anasihi baba yake amkubali, anasihi baba yake hata wakati walikuwa wadogo amkubali hata waishi pamoja, na hata pia anaendelea kumsihi babake haweze kukubali uhusiano wake na wa kimapenzi waendelee kuwa ama awapatie ruhusa ya kuona babake akaweza kufanya vile. Lakini tunaona hata baada ya Lilia kumfanyia Luka haya mazuri yote, kumpenda kwa dhati, kujipatiana kwa, tunaona kwamba anampitishia madhila mengi, anamchapa, hata anamwambia kwamba ako na umbo la nguruwe, ambayo hayo ni matusi. Basi tunaona hata Lilia katika ile ndoa yake aliweza kuvumilia, aliweza kufanya mema. Hakuna mahali tunaona Lilia akimrudishia Luka vibaya ama akimwonyesha madharau, lakini tunaona huyu Luka anamwendea kinyume, na hata akawa amepata kimada ambao anatembea hata ameshikana mikono pale ofisi. Na pia tunaelezwa kwamba baada ya kuchaguliwa gavana pia alianza kuwa mzinifu. Kwa hivyo hiyo ni fadhila za punda. Aliweza kulipa mapenzi ambayo Lilia alikuwa anampenda sana kwa mabaya, kwa kuweza kupata vimada wengine kule alipoenda kuishi. Basi tunaona Lilia alipotoka kule ofisini, hata baada ya kuwa amesononeka moyo, tunaona alikuwa anamfungulia Luka mlango akiwa akingojea salamu, lakini badala ya salamu, baada ya hata kumjulia hali, tuliona tu alipofungua mlango alianza kumpiga makofi, ngumi na mateke. Kwa hivyo hapo pia tunaona hakulipa wema wa kufunguliwa mlango na kuweza kukaribishwa, hakuweza kulipa kwa uzuri, alilipa kwa makofi na mateke. Vile vile tunaona kwamba Luka ndiye huyu pia ameweza kupatwa na jambo baya ama akaumia akapelekwa hospitalini. Lakini tunaona huyu hawara ama huyu kimada ambao walikuwa naye pale kazini, alipokuja pale kazini, pale hospitalini na akaambiwa kwamba Luka hataweza kutembea tena, tunaona hakurudi pale tena. Kwa hivyo tunaona hiyo ni asante ya punda, sababu walikuwa wanakula raha pamoja, walikuwa wanafurahia maisha pamoja. Lakini sasa wakati huyu Luka ameumia, tunaona huyu kimada aliposikia hatatembea tena, hakurudi pale hospitalini. Kwa hivyo tunaona vile vile Luka baada ya kuchaguliwa gavana na raia wakawa wamempenda, wakamchagua kwa wingi na akaweza kushinda kile kiti. Tunaona basi aliwaacha pale na akaenda kuishi maisha ya raha, hakuwashughulikia tena. Kwa hivyo hiyo ni asanti, aliwalipa kule kumchagua kwa uzuri, kule kumchagua kwa wingi, aliweza kuwalipa kwa kuenda kuishi na hata hakuwa anawashughulikia tena. Vile vile tunaona kwamba Lilia alikuwa mwanamke mzuri, mali tunaita katika lugha ya kisasa wife material. Tunaona kwamba aliweza kwenda hata pale ofisini, hata baada ya madhira hayo yote alienda pale ofisini Kumtafuta mumewe angalau waongee, lakini badala hata ya kumkaribisha, Luka ndio huyo anamfukuza kabisa aende. Kwa hivyo hiyo pia ni fadhila za punda. Kwa hivyo wanafunzi, tumeona kwamba hadithi hii inafaa kweli kuitwa Fadhila za Punda. Kwa hivyo tutaendelea pia katika kitengo cha pili ambacho tutaweza kuangazia nafasi ya mwanamke ama maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii kulingana na hadithi hii Fadhila za Punda. Kwa hivyo katika hadithi mwanafunzi amepewa nafasi chanya na pia ameweza kupewa nafasi hasi katika jamii. Kwanza tuangalie nafasi chanya ambapo tunaona mwanamke amechorwa kama msomi. Msomi. Mwanamke ni mtu ambaye amesoma. Katika hadithi hii tunaona Lilia yuko kule chuoni na tunajua kwamba huwezi ukaenda chuoni kama hujapita vizuri. Vile vile tunaona huyu Lilia pia aliweza kupata kazi ya meneja wa benki. Kwa hivyo huwezi ukapata kazi kubwa kama hiyo kama hujasoma. Kwa hivyo katika hadithi hii mwanamke ni msomi. Ameenda chuoni, anasoma na hata anaweza kupata kazi nzuri kama ile ya umeneja wa benki. Unaona kwamba mwanamke ni mwenye mapenzi. Mwanamke ni mwenye mapenzi kulingana na hii hadithi yetu ambayo tumeisoma, Fadhila za Punda. Tunaona Lilia alikuwa na mapenzi ya dhati. Lilia alikuwa anampenda sana Luka. Lilia anampenda sana Luka, hata anamsihi baba yake aweze kukubali mapenzi yao, na akawa hata kule kumfuata ofisini, hata kwenda kule kituoni, tunaona hata alishindwa kumripoti akarudi nyumbani. Kwa hivyo tunaona alikuwa ni mtu mwenye mapenzi. Vile vile tunaona hata huyu mama yake Lilia mwenyewe alikuwa ni mtu mwenye mapenzi ya dhati. Alikuwa anampenda mumewe sana, ndio hata baada ya kuaga tunaona mumewe anashindwa hata kutafuta mke mwingine wa kuoa, sababu anasema hata hawezi, haoni kama kuna mtu anaweza toshea ama kuchukua ile nafasi ya bibi yake. Kwa hivyo ni mwenye mapenzi, na pia hata huyu mamake Luka ni mtu mwenye mapenzi. Alipopigiwa simu tunaona alikuja haraka sana na akaweza kumshughulikia Lilia kwa kumpeleka hospitalini. Kwa hivyo ni mwenye mapenzi. Tunaona kwamba mwanamke pia ni mlezi mwema. Mlezi mwema, tunaona vile mamake Lilia aliweza kumlea, walikuwa na raha pale nyumbani, na hata huyu mama Luka hata tunaona anajuta sababu ya madhira ambayo Luka anafanyia mwenzake. Tunaona akisema alijikopoa maradhi. Kwa hivyo tunaona alikuwa ni mlezi mwema kwa sababu alikuwa anatarajia huyu Luka awe mtoto mzuri ambaye anamheshimisha, ambaye ako na mienendo mizuri, lakini tunaona hata anajuta. Kwa hivyo ni mlezi mwema. Tunaona pia mwanamke amechorwa pale kama mtu mwenye utu. Mwenye utu. Tunaona kwamba mamake Luka mwenye utu. Mwenye utu. Tunaona mamake Luka pale akimshughulikia, na tunajua mama wake wengine hawezi wakashughulika namna ile, alimshughulikia na akaweza kumpeleka hospitali. Ni mtiifu, vile vile ni mtiifu. Tunaona kwamba Lilia alipoambiwa akae kule nyumbani, naye Luka aende akakae jijini, alifanya hivyo. Alipoambiwa vile vile kwamba aache kazi yake ya umeneja, aliweza pia kuiacha ili aweze kushirikiana na mumewe katika shughuli za kisiasa. Vile vile mwanamke ni mwenye bidii. Tunaona kwamba mama Luka alikuwa anajishughulisha na vibarua hapa na pale. Vile vile tunaona hata Lilia mwenyewe yu kazini.
Kwa hivyo mwanamke amechorwa pale kama mwenye bidii, ni mcha Mungu. Tunaona Lilia na Luka waliweza kupatana pale kanisani, na tunaona pia Lilia alikuwa wanasomeshwa kuhusu upendo na akaweza kuonyesha upendo ule kwa mwenzake ambaye ni Luka. Ni mshawishi. Tunaona Lilia anamshawishi baba yake hadi anakubali usuhuba wao kati yake na Luka uweze kuendelea. Vile vile tunaona mwanamke amechorwa pia amepewa nafasi hasi pale kama mtu mwenye hana usemi. Tunaona kwamba kanisa hata likiuzwa, Lilia mwenyewe hakuhusishwa kamwe. Tunaona kwamba alipata tu kanisa la babake limeuzwa, na vile vile tunaweza kuelezwa kwamba Luka alitaka Lilia awe anaandamana naye kila wakati, na mwanamke kuandamana na mume alipohitaji kuandamana na mkewe, kama huwa aonekane lakini asinene. Kwa hivyo amechorwa kama mtu mwenye hana usemi, mwenye tamaa. Tunaona yule Kimada alikuwa tu na tamaa ama na haja na Luka wakati alikuwa akona pesa ama wakati alikuwa anajiweza, sababu tunaona alipolazwa hospitalini akasikia kwamba hataweza kutembea tena, hakuonekana pale. Kwa hivyo pia tunaona mwanamke amechorwa kama mtu mkali. Tunaona Mama Luka aliweza kumkaripia sana, hata akaweza kumwambia kwamba atawaita polisi sababu ya kumfanyia mwenzake mabaya. Kwa hivyo ni mkali, ni mchunguzi pia. Tunaona Lilia akienda akijipanga vizuri, kaenda pale ofisini, kaweza kumfumania Luka wakiwa na yule Kimada. Kwa hivyo ni mchunguzi. Kwa hivyo tunaona pia ni mzinifu pale tunamwona Luka anaandamana ama akiandamana na yule Kimada, na vile vile tunaambiwa alipochaguliwa gavana pia alikuwa na wanawake wengine wengi. Kwa hivyo ni mwanamke amechorwa kama mtu ambaye ni mzinifu, ni muoga. Kwa hadithi hii yote kuanzia aya ya kwanza kuendelea, tunaona Lilia alikuwa anamuogopa sana Luka. Hata kumfungulia tu mlango, anafungua ule mlango akiwa na hofu nyingi sana. Kwa hivyo ni mtu ambaye amechorwa kama ni muoga, anamfungulia akitetema kama unyasi. Hata alipoenda kumshtaki kwa polisi, tunaona hakuweza kumshtaki kwa sababu ya uoga. Aliweza kurudi nyumbani. Kwa hivyo tunaona kwamba katika hadithi hii pia amechorwa kama mnafiki. Tunaona Kimada aliposikia Luka hatatembea tena, tunaona kwamba hakurudi pale, na ni mtu ambaye Luka alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Vile vile tunaona katika hadithi hiyo mwanamke pia amepewa nafasi hasi, ambapo amedunishwa na akadharauliwa, kama vile kuambiwa aache kazi ambaye alikuwa anafanya, anatusiwa, anaitwa, tunaona akiitwa hata nguruwe, hata kule kuwa na vimada wengine na angali nyumbani Lilia, basi huko ni kudunishwa na kudharauliwa. Vile vile tunaona mwanamke amechorwa kama adui ya mwanamke mwenzake katika hadithi hii, ambapo tunamuona Luka akiandamana na Kimada. Tunaona kuna wanawake wengine ambao wanaelewa kabisa kwamba Luka ni mtu ambaye akona familia yake ama ni mtu ambaye ameoa. Vile vile tunaona kama mwanamke ametumiwa pale, amedhulumiwa, ameweza kudhulumiwa sana pale, kwa sababu tunaona kila wakati Lilia alihisi na majonzi, aliishi na majonzi, samahani, akawa analia, akawa hata anapigwa vibaya. Kwa hivyo nafikiri tumeweza kuangazia nafasi chanya na nafasi hasi ya mwanamke katika jamii kulingana na hadithi Fadhila za Punda. Kwa hivyo tutaweza labda kuyapitia maudhui ya umaskini, ambapo tunaona picha ama taswira oni ambayo tunaona Luka akiingia pale kanisani, vile alikuwa anakaa, mavazi, tunaona hata afya yake na uchafu ni ishara ya umaskini. Vile vile tunaweza kuona mama yake Luka akiwa anatafuta vibarua. Kwa hivyo kama ni mtu angekuwa amekaa vizuri ama ako na kazi nzuri, hangekuwa anatafuta vibarua. Hata tunaona Vile vile akiweza kuajiriwa kazi pale ofisini ama pale kanisani, samahani, kuwa anasafisha mazingira ya pale kanisani. Kwa hivyo hayo ni maudhui ya umaskini. Vile vile tunaona wakienda Nairobi ama wakienda jijini, samahani, si Nairobi, wakienda kule jijini, tunaona kwamba walipewa lifti. Hawakuwa na pesa za kulipa nauli, kwa hivyo waliweza kupewa lifti kwenda kule jijini. Naona vile vile hata pesa za masomo ya Luka hawakuwa nazo. Tunaona kwamba huyu Pastor Lee Imani akiweza kufadhili masomo ya Luka. Vile vile pale walipoingia na pale ofisini tunaona mdomo wa Luka umekauka, ambayo ni ishara ya umaskini, vile vile ishara ya njaa. Kwa hivyo hayo ndiyo maudhui ya umaskini ambayo yameweza kuangaziwa kwa kina katika hadithi Fadhila za Punda. Vile vile tutaweza kuangalia maudhui ya usaliti. Usaliti ni kule kumwendea mtu kinyume ambaye amekutendea mazuri, unaenda unamfanyia yasiyofaa. Kwa hivyo tunaona Luka akimsaliti baba yake Lilia kwa kumtendea Lilia mabaya, kumchapa, kumtusi, kumdharau na hata kuliuza lile kanisa. Na aliweza kumsaliti baba yake Lilia. Vile vile tunaona anamsaliti mkewe, anakuwa na vimada, anakuwa na wanawake wengine. Kwa hivyo hilo tunaona kwamba ni jambo ambalo inaonyesha kwamba Luka anamsaliti mkewe. Vile vile tunaona Luka akiliuza lile kanisa ambalo lilikuwa na waumini wengi. Kwa hivyo anasaliti dini na imani. Na vile vile hata anasaliti wale waumini ambao walikuwa wamejaa katika lile kanisa, sababu tunashangaa walienda wapi baada ya kuliuza lile kanisa. Hivyo pia Kimada anamsaliti Luka wakati Luka alikuwa anamhitaji sana. Tunaona aliposikia atembei alitokomea mbali. Vile vile Luka anamsaliti mama yake mzazi, badala ya kumheshimisha na kumfanyia mambo mazuri, tunaona anamchapa Lilia vibaya na hata kumuonyesha madharau na hata kumtusi. Hivyo vile vile tunaona kwamba hata Luka mwenyewe pia anasaliti wananchi ama raia waliomchagua. Badala ya kuwatumikia, badala ya kushughulikia mahitaji yao, tunaona huyu Luka anaenda kuishi mjini, anaacha Lilia kule kijijini. Kwa hivyo wanafunzi wapendwa, hicho ndicho kimekuwa kipindi chetu. Labda tukipitia yale tumeweza kuyasoma kwa kifupi, tumeweza kupitia dhamira ya mwandishi, tumeweza kupitia ufaafu wa anwani, tumeweza kutumia ufaafu wa anwani, tumeweza kuangazia ufaafu wa anwani, na vile vile tumeweza kushughulikia nafasi ya mwanamke katika jamii. Tumeweza vile vile kuona kuna nafasi chanya ambayo ni positive na nafasi hasi ambayo ni negative ambayo mwanamke amepewa katika jamii. Vile vile tumeweza kushughulikia maudhui ya umaskini na vile vile tumeweza kushughulikia swala la usaliti ambapo tumeona jinsi ambavyo wahusika mbalimbali waliweza kuendeleza haya maudhui ya usaliti. Nafikiri basi huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tukiweza kupatana tena tutaendelea kana uchambuzi wa hii hadithi ya Fadhila za Punda. Kwa hivyo kwaherini wanafunzi na muwe na wikendi njema.